Kama mlivyoziona hapa zilipandwa na wazazi wetu na sisi kama watoto tunaendeleza. Haya mashamba yapo kipindi toka enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wazazi wetu walizipanda, lakini sasa hivi watoto tunaendeleza. Hazikuwa kama hivi, mashamba mengi tumeendeleza watoto. Wenyewe walipanda pembezoni kidogo tu, lakini idadi kubwa tumeendeleza sisi watoto kuzipanda hizo cocoa.
Kilimo hicho bwana kinavutia hata kwa mtu mwingine, kwa sababu sisi tukipanda tu, ukipanda ikikua miaka 3 unavuna, inaanza kuzaa unavuna.
Mimi hizi cocoa jinsi tunavyosikia wanavyotengeneza huko zinapelekwa, nasikia zinatengenezwa kwa ajili ya chocolate. Na sijui vitu vingine wanavyovitengeneza huko, lakini sana sana tunasikia kama chocolate ndio zinatengeneza huko.
Asilimia kubwa tunajua cocoa ni kitu ambacho nikikipata niuze, lakini matumizi yake hawajui. Nikisema mimi najua, siwezi kusema katika watu 200 nikasema mimi tunajua, haiwezekani. Mtu mmoja. Mimi najua kwa sababu naweza nikachukua kitabu nikasoma nikaelewa. Lakini mkulima anaitwa mkulima hajui matumizi ya cocoa Kyela, hajui. Na hajui kwamba lile lina matumizi gani. Ni kupeleka tu kwamba nimepanda nitapata hela, nikishaanza kuzaa nitavuna, nikishavuna nitalipeleka. Lengo ni kupata hela, lakini kwamba hata muda mwingine nijaribu nirudi, aidha kama mpunga tunavyolima, naweza nikauza, naweza nikala, lakini kwa cocoa kwamba atumie vipi ili cocoa walau atumie au kama kiungo, hawawezi, hawana wazo hilo. Wengi wajui, ni wachache sana. Ya, tuwe wa kweli. Na mimi mwenyewe nimeamua kulima na kuuza, lakini muda fulani nikikumbuka huwa natengeneza hii tunaita nini, unga wa cocoa. Nakanga cocoa, nikishakanga nazitwanga, na sasa hivi kuna blender inanisagia na natumia kwa chai.
Cocoa yetu kikubwa ilicho nacho ni kimoja tu, kwamba ni organic na ndo the best cocoa in the world. Wengi waliokuwa wanakuja kununua walikuwa wanasema hii cocoa tunaitumia kuumua cocoa zingine zionekane ni bora kwa kutumia cocoa.